Ah, poa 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 poa.
Naona umeonekana makao makuu ya Yanga leo. Kuna nini tena umekuja?
Ah, nimekuja kununua ticket. Kuna mashabiki wako Marekani, Man King pamoja na News by Mina walijitolea kwamba kwa mashabiki wa Yanga wenye uhitaji wa kwenda uwanjani na hawana uwezo wa kifedha, wamenunua tiketi 100 na wamenikabidhi hiyo pesa kwa niaba niwapatie, na niko hapa kwa niaba ya kununua hizo tiketi 100. Kwa nimekuja kununua tiketi 100 kwa ajili ya tamasha la wananchi. Yeah.
Kwani za Simba umekosa nini?
Sijapokea ofa hiyo, lakini mimi za Simba nimenunua ya kwangu moja ya VIPB na nitakuwepo uwanjani kwa niaba ya kuisupport timu yangu. Yeah.
Wewe kama shabiki wa Simba ulisikika mnamo leo asubuhi, nilisikia interview yako moja unaongea unasema kwamba mashabiki wa Simba wengi ni jobless, ndio maana wanajaza sana sold out, yani starehe yao wao ni mpira, ndio maana yani hawawezi kufanya starehe nyingine kwa sababu hawana pesa. Sasa hebu unaweza ukalifafanuaje juu ya
Ah, unajua mimi na mashabiki wa Simba bana tumekuwa kama watani. Ingawa wengi wananichukulia mimi kwenye serious sana, lakini wako sometimes nawazingua. Ah, unajua hii ni reality. Mashabiki wengi wa Simba tuna hali ngumu za kimaisha, tunajitafuta bado, na mimi ni miongoni mwa hao watu wenye hali ngumu. Sio kwamba nimewasema wao peke yao. Mpira ni starehe kama hauna starehe zingine, lakini kama ukichukulia mpira ndio starehe peke yake, mpira unaweza ukakuua, kwa sababu sometimes mpira una matokeo ya kushtukiza, mpira una matokeo ambayo hujayategemea. Kwa nilikuwa najaribu tu kuwaasa mashabiki wa Simba waache chuki na hasira, tujaribu kutafuta na starehe zingine ambazo zitatufanya tuwe comfortable hata unapokutana na shabiki wa Yanga au na shabiki wa timu nyingine, usimchukulie kama adui.
Tukiongelea hapo kwenye swala la hasira, umelisikia swala zima la shabiki mwenzako GB 64 alichokiongea kuhusu wewe?
Ya, nimelisikia bwana JB, ngoja nimjibu leo rasmi.
Yeah.
JB bana yule ana msongo, ana msongo wa mawazo, na ukiangalia ambao wanaonivalia njuga sana ni wale watu ambao Simba imewapiga block, haitaki mazoea nao.
Ana msongo.
Wale sio mashabiki, kwa sababu Simba ishawafungia na ishawakataza wasijihusishe na shughuli za Simba. Vile tu sisi wana Simba tunaendelea kutamba na Simba yetu. Mimi nimwambie tu, tampa ofa moja ya kulipia vipimo vya afya ya akili. Inawezekana na msongo wa mawazo hajijui. Wagonjwa ni wengi, unajua ukajiona wewe ni mzima unatembea uko vizuri, kumbe una msongo. Kwa mimi naweza nikamsaidia hiyo ofa, nikamsaidia kumpatia vipimo, akapima, madaktari wakatoa majibu sahihi kwamba labda ana msongo, maana ana hasira sana. Ukimwangalia hata physical appearance, kwa sisi ambao tumesoma psychology, unajua huyu mtu ana shida. Yeah.
Dulla Makabila anaenda kukiwasha vipi?
Anakiwasha wapi?
Si siku ya Simba Day?
Bibi wa Makabila bana, nishamshuhudia kwenye matukio mengi ya Yanga.
Sasa ndo anaenda kukiwasha ndani ya Simba Day.
Eh, sana. Ah, ile ni kazi kama anaenda kufanya kazi sawa, lakini Dulla Makabila mahaba ya dhati na Simba hana.
Hauna ubaya ubwela.
Aliongea alisema hata kama Simba ikicheza na wagonjwa Muhimbili ni bora.
Akashabikia wagonjwa, ile ni reality. Yani ukisikia shabiki amefikia hatua hiyo, huwezi kusema yule anaipenda Simba. Dulla Makabila ni Yanga na atabaki kuwa Yanga milele daima, kule ataenda kufanya kazi.
Lakini ndani ya dakika 12 katoa nyimbo ya Simba ya Msimbazi.
Yaani kwa wasanii dakika 12 ni nyingi sana kutunga nyimbo. Anaweza katunga nyimbo hata dakika 3 na ikahiti, kwa sababu ile ni kipaji chake, ile ni talent, ile ni kazi. Ile nyimbo ukiona ameitunga ataipost kwenye YouTube yake apate viewers. Akipata viewers anapata hela. Kwa hiyo Dulla Makabila yuko Simba kazini, moyo uko Yanga, inawezekana, why not?
Okay, baada ya Simba kuwasili jana pale airport, pre-season naona ishaisha bro. Tumeona baadhi ya mechi ambazo Simba walikuwa wanacheza lakini zilikuwa hazioneshwi. Tumeona mtani wao Young Africans zilikuwa zinaoneshwa. Kwa kweli kwamba ilikuwa ni sahihi Simba kuficha baadhi ya mbinu za kocha ili tarehe 3 na tarehe 8 zionekane.
Brother, Simba wamefanya busara kubwa sana kuficha. Bro, kule kuna mambo mengi. Kwa kuficha kuna faida kwa sababu gani? Kama wangeweka wazi, Simba si tunaandaa kikosi. Ushanisoma? Inabidi kwanza tuwe tuna morali kwa wachezaji. Wachezaji wapate morali. Laiti kama wangeweka wazi yale matokeo, tukashuhudia Simba labda zile 3-1, labda ni Simba ndo kafungwa. Sio kashinda, kapigwa, ingekuwaje? Ingekuja ikatoa wachezaji mchezoni. Na ukizingatia Simba mashabiki hatuna uvumilivu. Yaani hatuna uwezo wa kuona Simba inapigwa Misri tukakaza, lazima tungeongea. Kwa kile walichokifanya ni kitu kizuri. Mimi nikifuatilia ile sakata naona kama Misri tulienda kujificha. Kwa sababu aina ya timu tulizocheza nazo Misri, Bongo zipo. Huwezi kuniambia ile timu daraja la kwanza Nani daraja la pili kule eti ina kiwango kushinda labda Singida Big Stars au ina kiwango kushinda Singida Black Stars? Haiwezekani. Ile ni timu daraja la pili, maana imefeli tena, iko nafasi ya 10, 15. Ina maana kule walienda kujificha na kupanga mipango yao. Tarehe 3 hatuwezi kuona kwamba kiwango sahihi cha wachezaji, kwa sababu hizi tamasha zinakuwaga sometimes ni mechi za maelekezo. Kwa bana, sikiza hii tamasha yetu, msituharibie shughuli, ikawezekana. Kipimo sahihi cha wachezaji ni tarehe 8 kwenye dabi, ndo tutagundua Misri